الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Jana kuna hadithi moja ambayo ilipita sivyo, ni hadithi ya kwanza ile, babu thanai limami ala man dhaharat minhu bara'atu fil qital. Ni hadithi hii nasema rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Salamata bin al-Akwa'i radiyallahu anhu fi hadithi tawili, katika hadithi yake iliyokuwa ndefu, fi qissati igharati al-kuffari ala sarhi al-Madina. Hapo katika kisa cha hadithi iliyokuwa ndefu, katika kisa cha kuvamia kushambulia makafiri ala sarhi al-Madina. Sarhi ni mali, mali yenyewe ni wanyama, asaima, wanyama. Wa akhdhihim al-liqah. Al-liqah neno ile mlitazama kuona kwamba na nasema ilikuwa ima inaonasema ni mani ya farasi au ya ngamia, lakini mpaka sasa hivi naona sijui imeleta maana gani hapo. Kwa hivyo tutaiwacha kama ilivyo. Akasema wa dhahabi Salamata wa Abi Qatada fi athari, na kuondoka huyu Salama na Abi Qatada katika athari zao, maana kufuata njia ile iliyopita wale makafiri na wao wakapita njia hiyo kuwafuata. Wadhakara alhaditha, akataja hadithi ila an qala, mpaka kufikia kusema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana khaira fursanina alyawma Abu Qatada, amekuwa hodari wetu, amekuwa mbora wetu waliokuwa wenye kupigana juu ya farasi leo hii ni huyu Abu Qatada. Wa khaira rajalatina Salama, na mbora wa wenye kupigana wetu kwa miguu, mbora wetu leo ni huyu Salama. Huyu mmoja alipigana juu ya farasi, mmoja alipigana juu, alikwenda kupigana hivi vitu yuko chini na kwenda kwa miguu na kupambana na adui. Basi hawa siku hiyo Mtume sana aliwasifu kwa kila mmoja kuonesha ule uhodari wake katika kupigana. Ndio mlango ukataja babu thanai limami ala man dhaharat minhu bara'atun fil qital. Leo tuko katika mlango babu adhkarihi baada istiqrari azmihi ala safari. Huu ni mlango wa dhikri zake yule msafiri baada ya kustakiri kwake, kuthibiti azmuhu, azmihi, ile azma yake ile ala safari ya kusafiri. Shakuwa dhana mwenye ameazimia, kama Mwenyezi Mungu anasema wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Shakuwa umeazimia sasa tegemea kwa Mwenyezi Mungu. Basi fa idha istaqarra azmuhu, ikithibiti ikastakiri na kutumizana azma yake ala safari, juu ya safari, faliyajtahidi fi tahsili umuri, ajitahidi basi katika kupata mambo. Kuna mambo yanatakikana awe nayo. Mina katika hayo ayusia ma yahtaju ila alwasiyati bi, kuhusia wale ambao anahitajia yale. Waliyashhad ala wasiyatihi, na aweke ushahidi juu ya wasia wake. Wewe unataka kusafiri bwana, na Imam Nawawi anasema rahimahullah, kwanza uhusie yale ambayo unahitaji kuhusia. Lakini sisi tunajiona kama tumejipangia sisi wenyewe vifo hivi, tunaondoka enda safari ndefu, ana haja hata kuweka wasia, narudi bwana, hata ikichukua miezi mitatu narudi tu, kwa mtu hana wasiwasi. Na Wasia aandike, aweke wasia, ausie watu, na katika kuhusia kule aweke ushahidi. Ukasema tu kaacha wasia, wasema nyumba yangu, utakubali wapi watu? Kaweka wasia ile shamba kule, anasema kanaandikia mimi na mtoto wangu huyu. Maandishi bana haya ambayo tutakuja kusikia inshallah taala darasa la alasiri hapa, sijui darasa litaanguka lini. Aya ndefu imetaja mambo yani muamala. Allahu akbar, yani Mwenyezi Mungu kaona binadamu, yeye ndo aliumba kila kitu kwa uwazi kabisa, hakuna kufanya kitu siri wala kufanya hadaa wala khiana. Basi na hapa afanye wasia na uweke ushahidi wa wasia wake. Wayastahilla kulla man bainahu wa baina muamal wa bainahu wa bainahu muamalatun fi shay, na atake kuhalalishiwa kwa kila yule ambaye baina yake mtu huyo na yeye kuna muamala katika kitu. Bwana mimi nasafiri bwana, tusameheane bwana, nakwenda safari, kuna kitu kukukwaza, sijui nimefanyaje, sijui Kiswahili vya kileo. Kuna muamala naye manake ya biashara, kuazimana, kushana, maazimano na yeye na mambo yenu mnafanya, ndio muamalati, mambo kufanyana. Unaambia kuna safari bwana, nenda bwana, una neno safi kabisa, mimi sina kitu nawe. Basi wale watu wanaofanyana nao muamala, basi ipo tena itabidi waage watu wote wa Unguja waambie maneno yake, wale watu wanaofanyana nao muamala wale, au musahabati, au wale watu wanasuhubiana nao wale watu wako mundani msikitini hawako washauri. Wayastardhi walidayhi, pia awatake radhi wazazi wawili, ake radhi mtu akisafiri awatake radhi, uko radhi baba, mimi nasafiri na kwenda pala fulani, uko radhi mama, mimi nasafiri kwenda pala fulani. Watu ile hao akikataa wewe kusafiri, huwezi kusafiri. Lakini kuna safari nyingine hawezi kuzuia hata akikataa, na wewe ukienda leo utakuwa kwamba umeasi, ama unakutafuta elimu, mwaka wako wa kuhiji ndio hujawahi kuhiji, hapo hawezi kukuzuia. Lakini unataka kufanya hija ya sunna, umra ya sunna, ushafanya umra, ushafanya hija, lakini unataka kufanya biashara sijui nini, mwambie fanya biashara yako basi, sio safari bwana, ana uwezo kukuzuia baba au mama, na kwenda juu babu, bibi. Baba anaweza akasema nenda mwanangu, nakupenda babako. Mama mwambie nenda mwanangu. Mna babu kwa bibi, mwambie tulia mjukuu wangu, usende, tulia bwana. Hali yangu mimi naona wewe ndio nataka uwe karibu na mimi wewe. Vipi, utaondoka uondoki? Lazima umsikilize yule baba au bibi. Lakini haya watu hawajui haya. Lazima umsikilize. Sio kusema mimi babangu kanipa ruhusa, mamangu kanipa radhi, sijui gani. Babu yako akikuzuia au bibi yako, huna haki wewe kusafiri. Kwa hizi safari zilizokuwa ambazo sio kama ya hija au sio ya umra au sio ya kutafuta elimu, hizi hawawezi kukuzuia. Lakini haya mengine ndio kufanya biashara, unaenda kumtembelea mtu kumuona, hiyo ndio kwenda kwenye matibabu labda, wala sio kama umezidiwa utakufanya check up tu kitu gani, kwamba kaa mjukuu wangu usiondoke hapo. Baba na mama kupa ruhusa wao wamekuzuia uondoke, lazima uwatii. Ukienda safari itakuwa umeasi, na ukiwa umeasi yale yote aliyokuwa msafiri safarini yale utakuwa na ruhusa nayo kuyatumia. Huwezi kupunguza sala, huwezi kufanya jamu, kwamba kuna mambo ya somo huko, sema natumia leo fursa mimi msafiri, basi nitakuja kulipa baada ya kurudi safari, hutoweza pia, kwa sababu safari yako itakuwa ni ya masia. Tumefahamiana eh? Tayeb. Wayastardhi walidayhi, wataki wayastardhi walidayhi, atake radhi wazazi wake wawili, wa shuyukhihi, kama na mashekhe, waman yundabu ila birrihi, na kumtaka idhni na kumtaka radhi yule ambaye ni sunna kumfanyia wema. Fahamu eh? Kuna watu wanataka wafanye wema, sunna. Wastitafihi, na kumfanyia upole mtu kama ule. Kuna watu wanatakiwa mtu kumfanyia birri. Hapa sijui kama kawataja kutokana na sherehe, Yataja huko. Naam. Naona yataja. Ala kila hali na atake radhi watu ambao mmesuniwa kumfanyia wema, sijui labda katika labda wazee wake wengine, mashangazi, labda wajomba, maami, mahalo, labda hao, Allahu a'lam. Wayatubu ila Allahi, na atubie kwa Mwenyezi Mungu, yani atubie kabla hajasafiri, lete toba Mwenyezi Mungu amsamehe, arabie makosa yake yote anaamini kwa Mungu, nisamehe makosa yangu niliyofanya. Toba ile toba inavyotakiwa, masharti ya toba ile yote alete. Wastaghfiruhu, na mtaki msamaha Mwenyezi Mungu, min jamii dhunubi, kutokana na dhambi zote, wal mukhalafati, na mambo ya kukhalifu yale aliyomwendea kinyume Mwenyezi Mungu. Waliyatlub min Allahi almauna, na atake kwa Mwenyezi Mungu msaada ala safari hii, juu ya safari yake. Anasafiri, muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nifanyie pesa na safari yangu, nitishe mazito. Si kuna dua zile zishatajwa nyuma huko, alete dua za shida zile kuondosha, la ilaha illa Allah al-azim halim zile. Naam. Waliyajitahidi na ajitahidi, waliyajitahidi na ajitahidi ala taallumi, juu ya kujifundisha ma ambayo yahtaju ile anahitajia fi safari, katika safari yake. Angalia mambo ya Imam Nawawi atuambia, wewe unasafiri, unaona unasafiri, kuna mambo unatakiwa ujifundishe katika safari yako yajue, katika ilmu. Hii safari yangu nakwenda, kuna mambo utaona watu mara wanapunguza sala na wewe unapunguza, kumbe hata hujui inafaa haifai, haisihi. Watu wanakusanya na wewe unakusanya, hujui kwamba inafaa haisihi au haifai, hujui masharti yake, hujui maelezo yake. Kwa hivyo utakuwa lazima usome ujue, kuna mambo yatakushika wewe safarini. Kwa hivyo lazima haya mtu ayajue kabla hajasafiri. Fa in kana ghazian, sasa pia ikiwa yeye ni mpiganaji vita, anakwenda vitani, taallama ma yahtaju ila ghazi, atajifundisha ambayo anahitaji yule mwenye kupigana vita, min umuri alqitali, katika mambo ya kupigana, wa da'awati, na dua, wa umuri alghanaimi, na mambo ya ghanima. Atajifundisha mambo hayo. Mimi nakwenda vitani, kwanza mimi nijue kupigana, kachukua mazoezi. Sio kama labda tunakwenda pahala tu labda kwenda kufurahi tu tukacheze. Enda vitani lazima ajue namna gani kushika upanga, kurusha mikuki, kurusha mishale, namna gani kukinga, kuendesha farasi ikihitajika, vipi aendeshe farasi, vipi apigane akiwa juu ya farasi, vipi apigane akiwa yuko chini, apigane kwa miguu, namna hii. Wadawati, ajue dua pia. Enda vitani sio ajue kushika silaha, ajue kuomba. Sasa tuombeni Mungu jana, jamaa, adui yuko mbele yetu, yeye hajui. Ajue dua pia, ajifundishe dua, ajue kwamba dua ambazo zitakumfanya yeye apate nguvu, asonge mbele na kumshinda adui. Addu'a silahul mu'min, Mtume sana anasema, sio dua ni silaha ya mu'min. Sasa wewe hujui kwamba dua unapigana vitani, na dua pia ujue inatakikana. Wa umuri al-ghanaim, na mambo ya ghanima. Sio kapigana huko ukawa unachokipata ukaona kichukua wewe, sema mimi ndio nilipiga hapa, mimi ndio fanya hivi, mimi ndio nimetangulia mbele, makumba kumba umeona mashinda adui, inaitwa ghanima ile, huna haki ya kuchukua wewe mpaka angawe yule kiongozi wenu. Yote ajue hayo. Wa ta'dhimi tahrimi alhazima fi alqital wa ghairi dhalika, pia aadhimishe kule kuharamisha kwa kukimbia katika vita, wa ghairi dhalika, sio ajue sasa kwamba hii tunakwenda vitani, pakitokea sababu kwa kukimbia itakuwa ni haramu, haramu kukimbia, ila ikiwa watu wale wamekuja mifano miwili mara nyingi kuliko nyinyi. Yaani sasa hivi hisabu iliyomalizika mtu mmoja kwa wawili, mtu mmoja ndio ile watu wa mwisho hiyo. Huko nyuma ile kwa mtu mmoja sio kwa 20 sijui. Imani zao zilikuwa ziko thabiti pale. Mtu mmoja Mungu anasema nyinyi mnaweza kuja mtu mmoja kwa 20,000. Rudi na Qur'ani tuone. Sasa mwisho ikaishia moja kwa watu wawili. Sasa ikiwa mmekwenda kupigana watu 100 nyinyi, kule kuna watu 250.
Ukitoroka utaambiwa mkosa, yaani imezidi muda wake kwa usalama wako kwenda mbio, lakini 100 kwa 200 huwezi kutoroka. Ukitoroka utakuwa umefanya katika kabairi, madhambi makubwa, yanahitaji toba, madhambi makubwa. Naudhu billahi min dhalik. Haya, wa in kana hajan, ikiwa ni haji, anakwenda kufanya hija, au mu'tamiran, au amehirimia umra, taallama manasik alhaji, atajifunza mambo ya hija, ile ibada ya hija. Wewe unafanya hija umra, jifundishe kabisa, ujue nguzo za hija, ujue wajibatul haji, ujue mambo ya sunna hija, yote aliyojua. Unaweza kufanya umra, basi ndio hivyo, ujue arkanul umra, ujue wajibatu yote yote, kama kuna mambo yale sunna sunna yote yajue, yatakuwa kuharibia ibada yako yote uyajue. Haitoshi tu umejiandikisha kwenda hija umra, alafu ati kuna mafunzo wiki mara moja, kuna mwezi mbili miwili tu mbele hapo, haiwezekani bwana. Ibada hii kubwa ina mambo mengi. Wayastashiba naam, au istashaba mahu kitaban bidhalika, kama hakujifundisha asubiane na kitabu kwa hilo. Wewe ni msomi, ukiwa hafla safari kwenda hija umra, chukua kitabu, kitabu kitakuongoza kile baada ya kuja saidie. Walau taallamaha wastashaba kitaban kana afdal, la alijifundisha mambo hayo, akajifundisha mambo ya hija umra, kisha akaondoka na kitabu. Sasa Imam Nawawi anasema bora hilo, kana afdal, imekuwa ni bora mno. Wakadhalika alghazi, vile vile mpiganaji vita, wa ghairihi wa ghairu na mengineo. Basi na mpiganaji vita pia ikiwezekana kuchukua vitabu pia achukue kitabu, kitabu tamfundisha. Mzungu anasema wamepigana maadui huko mbele yenu, kitu gani inafundisha ile swala hapa, inafundisha hapa tufanye swala ina kadha kadha kadha, swala hivi sisi hivi mfano au hapa tunaambiwa tufanye hivi, ajue ndio upande akiwa katokezea upande fulani, hivi tutaka usali tufanye hivi tufanye hivi. Afundishe huko ndani ya Qur'ani na vile vitabu vya fiqh imewekwa kwa tafsiri kwa upambanufu. Basi mtu achukue kitabu vitani, kitabu kichukuliwe, vitani kitabu kichukuliwe watu wapate kuelewa namna gani wapambane katika vita vyao. Wastahabu, na inapendekezwa an yastashiba, asuhubiane kitaba na kitabu, fi ndani yake ma yahtaju ilayhi, yale ambayo unahitajia wewe. Unasafiri kwa kitabu, wale mambo ambayo unahitajia. Safiri kwa mfanya biashara, kwa kitabu ndani yake kuna muamala bei, kitabu bei unasoma sasa. No, leo mimi nitakupa bidhaa fulani, bidhaa hizi vipi? Unafungua bidhaa hizi nafaa kununua na kuuza. Haya, vipi mpango wake? Si mwezi ndani ya halina riba ndani kitu hicho, hakuna riba. Imo riba, imo riba. Basi vipi ili niepusha riba? Inakufahamisha kitabu. Chukua kitabu kwa vile wewe unakusanyika ajili ya biashara. Tayeb. Wa in kana tajiran, anasema wa in kana tajiran, akiwa yeye ni mfanyabiashara, taalama ma yahtaju ilayhi min umuri albuyui, atajifundisha ambayo anahitajia katika mambo ya bei, ma yasihu minha wa ma yabtul, yale ambayo inasihi bei kufanya mambo kama hayo na ambayo inakuwa ni batil, bei haisihi, ili upate kujua usije ukaingia katika mambo yaliokuwa batil. Wa ma yahillu, na yaliokuwa halali, wa ma yahrumu, na ambayo yanakuwa ni haramu. Wastahabu, na inapendekezwa, wa yukrahu, na inachukizwa, wa yubah, na ambayo ni mubaha. Ayajue kwamba haya katika bei yanapendekezwa mtu afanye sunna, haya katika bei ni karaha aepuke, haya katika bei ni mubaha, inafaa mtu kufanya, yote ajue eh? Wama yurajahu ala ghairihi, na yale ambayo tuna nguvu juu ya jambo jingine, yote ajue. Wa in kana mutaabidan, akiwa mwenye kufanya ibada, saihan neno sikulitizama nimeliona nimesahau kutizama. Wa in kana mutaabidan, ikiwa mwenye kufanya ibada, saihan, yani wache ile, mu'tazilan linnasi, ikawa yeye mwenye kujitenga na watu. Taalama ma yahtaju ilayhi fi umuri dinihi, je, mtu anafanya mambo yake kufanya ibada, ajitenga na watu, basi atajifundisha nini yale anahitajia kwake, fi umuri dini, katika mambo ya dini yake. Kuna watu wanajitenga kama masufi, aenda kukaa huko majabalini kwenye mapango kule wanafanya ibada tu, basi inatosha tu kufanya hivi, mtu ajue na mambo pengine kama ana watu wake nyumbani kawacha haki zao, yeye mwenyewe huko akwenda, yeye ajue haki zake, asije akaharibu nafsi yake. Naam. Fahadha ahamu, na hili jambo ndio muhimu mno, ma kwa lile Ambalo yambaghi inatakikana lahu kwake yeye an yatlubahu, kuyataka au kuyatafuta. Wa in kana mimman yasidu, akiwa katika watu ambao kazi yake kuwinda au ni mvuvi, pia ni kuwinda kwa mvuvi. Taallama ma yahtaju ilayhi ahlu sayd, taallama atajifundisha ma yahtaju anahitajia ilayhi kwa kama hayo ahlu sayd, watu wale wanaowinda wale. Wama yahillu min alhawani, ajue yale ambayo ni katika halali katika wanyama. Wama yahrumu haramu, ajue yote yale, ajue ule uwindaji huu ndio unanihalalishia mimi naweza kuchukua mnyama huyu nikamla. Uwindaji namna huu sheria haukubali, mnyama huyu inafaa kumla, mnyama huyu hafai, yote ajue hayo, fahamu ambayo yamo ndani ya vitabu vya fiqh. Wama yahillu min as-sayd bihi as-sayd, na kile ambacho kitakuwa ni halali kwa huyo kiwinda. Wama yahrumu, ambayo haramu. Wama yushtaratu zakatu, na yale ambayo yanashartishwa katika kuchinja, ili mnyama afae huyu kachinjwa, ayajue natakiwa achinjwe akatwe kitu gani katika koo yake hapa, ufahamu yote aliyajua, asije kwa anakamata anachinja, kumbe ajui, kumbe anakeketa. Yote ajue, kwa vile yeye ni nani? Ni mwindaji. Wama yakfi fi qatlu al-kalbi au isahmu wa ghairi dhalika, na kile ambacho kinatosheleza kuua kwa mbwa au kuua kwa mshale wa ghairi dhalika na mengineyo. Mbwa anaweza akawinda akamtumia, japo kwamba mbwa ni najisi kwa masharti, yule mbwa amepata mafunzo, alafu yule mbwa akafuata yale mafunzo aliyopewa asikhalifu, akamwindia mnyama, pengine alipowinda yule mnyama akafa. Yote ajue kwamba huyu mnyama sio kama akashindwa na kishindo cha mbwa, basi tu kafa kwa fadhaa yake tu ya kuwindwa na huyu mbwa. Ajue yote yale ambayo imetajwa ndani ya vitabu vya fiqh. Au isami au mshare umepelekwa, kapiga bismillah akampeleka mshare kwa mara imekuwa sababu ndio kafa. Ajue yote yale kwamba hii inafaa. Akifanya vitu kwa kinyume ambavyo sio katika mafunzo ya milango hiyo inaelezwa katika fiqh, na kwa haiwezekani aenda kawinde, kumbe hajui mambo sheria inasema vipi. Na hayo ndio wengi wanafanya hivyo, hawajui maskini. Twendeni usasili, twendeni usasili, wanakwenda kuwinda, lakini sheria ya Kiislamu ambayo inafanya wao inajuzu kuwinda na kuyajulisha kwamba kuna mambo ya halali na haramu hawajui, na ambayo inajuzu kufanya hivi wote hayajui. Haiwezekani bana. Kwa hivyo amali yote tumeona sasa hivi haiwezekani ila mtu ni kusoma. Muamala wote haiwezekani mtu kufanya bila ya kusoma. Kwa hivyo kama mtu hasomi ajijue kwamba yuko katika hatari kubwa. Mtu kama hasomi, unaona mambo yalivyo haya, kila kitu kumbe unatakiwa wewe umesoma. Haiwezekani mpaka mvuvi wewe mwindaji wewe umesoma, hujui utakuwa unakwenda sivyo, kinyume na sheria ya Mungu utakwenda. Kwa hivyo ni hatari kubwa kusoma bana, ndio jambo la lazima, sio la hiari. Ndio akatuambia Mtume sana, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa Muislamu mwanamume na mwanamke. Na sasa hivi alhamdulillah vitu kama hivi, hizi ni darasa hasa ziko ndani ya mtandao. Kama huna nafasi ya kusogea msikitini, basi zitegee, zisikilize vizuri, zitakunufaisha. Fahamu eh? Lakini kusoma ni lazima, huna wewe kitu wewe kama husomi ile utaingia makosani. Kama hukusoma muamala wote unataka kufanya na hukusoma, utaingia makosani, utafanya sivyo. Sivyo wale wawili wale, yule mmoja akaendewa, ule mtu alioua nafsi 99. Kamwendea mmoja anafanya yeye ni abidi tu basi, anafanya ibada tu, lakini hakusoma, hana elimu. Bwana mimi ninayo toba, ambia wewe huna toba. Akaamua naye akatimiza idadi kati ya 100 watu 100 ameua. Lakini kwa vile anatafuta toba akauliza, jamani, nielekezeni kwa mtu, mimi nataka kutubia. Akaambiwa nenda kwa fulani yule pale Ali. Alipomwendea akamwambia, kwani kuna kizuizi gani kati yako wewe na Mwenyezi Mungu? Ondoka katika mji huu, nenda mji mwingine, kuna watu wanafanya ibada, kashirikiane nao, changanyikana nao, hao ni watu wema, hawa watu katika mji wako watu wabaya. Akaondoka kwa ushauri na fikra alompa yule mtu, mtu alim, ni mtu mwanachuoni. Unaona farku hiyo ya mtu ambaye abidi anafanya ibada lakini jahil, na huyu alim, japo kubali kwa hafanya amali, pengine haikutajwa kwamba alim huyu ni amil au si amil, lakini alim. Kwa hivyo ndio aliyosema Mwenyezi Mungu, la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi hulingana wanaojua na wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, Hii hakika si lingine wanaonyeka kwa hilo watu wenye akili ndio watafahamu, anayejua bwana tofauti na asiyejua. Sasa kusoma ni jambo la lazima, kusoma ndiyo dawa. Kumbe miamala yote mtu anatakiwa awe amesoma, vinginevyo atakuwa anafanya mambo anaona sawa, kumbe sivyo. Kama ule mmoja yule kawacha kuoa, kakaa muda ndani, watu kumuona, mbona umekaa kimya wewe muda wote huja kuoa? Kashikamana na ibada, abidi huyo anafanya ibada, kumbe anapunda akamweka ndani, anajirahamu naye, unafahamu eh? Kaona si makosa, kumbe ni haramu. Kachukua punda akamweka ndani mwenyewe, akijisikia mwenyewe kuja kujirahamu, anajirahamu na punda, unafahamu? Kwa hivyo yote nini? Kutokuwa na elimu. Na yeye ni abidi maskini, anafanya ibada, akajifunga, akajitenga na watu, lakini ana punda yake mwenyewe. Fika wakati anataka kujistarehesha, starehe na punda yake, hatari. Kwa hivyo kusoma bwana ni jambo la lazima, la sivyo utaishi utakwenda zako na uhai wako, utakuja kushtuka siku ya Kiyama, oh, mbona imekuwa hivi? Utakuwa kusoma. Haya, mlango mrefu, mlango mrefu. Tafute pahala tutie nanga. Wa in kana masilu ma yahtaju ilayhi wahidu ma tutakuja kuondoka. Wa in kana ra'iyan, tutakuja kuondokea hapo. Wa in kana ra'iyan ta'allama ma yahtaju ilayhi mimma qaddamnahu fi haqqi ghairihi mimma ya'tadhiru an-nas. Haya, wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.